Ngoja nikunje kama ilivyokuwa nakunja yeye jana, nilikuwa namuangalia anavyojifunga. Mimi namuangalia ili na mimi nije nimuige. Saizi mwendo kuiga tu. Kujifunga.
Wekundi wewe. Hivi una akili sawa sawa wewe? Unapata ujasiri kiasi gani ya kuingia chumbani kwangu kwenda kuchukua nguo zangu na kuvaa wewe?
Usinichanganye kwanza. Kwanza mjomba amesema kila kitu humu ndani humu cha kwetu, hata mimi nakitumia. Kwa hiyo na mimi nimeenda kuchukua dela, nimevua, nimekuona jana umependeza, na mimi nikaona nivae. Humu nimevaa, kwa hiyo na mimi nimefanya nini? Nimependeza. Wewe unanionaje kwanza? Mimi nikajua ukifika utaniambia hii kundi umependeza. Kundi kwanza hamna saizi kuniita kundi kuanzia leo hii. Wala kuniita shangazi. Niite Janet, nimebadilisha jina. Sijui unanielewa shangazi. Niache kwanza mimi nijifunge nipendeze hapa, niende sokoni huko ulikonituma.
Hebu nyamaza wewe. Nyamaza mara moja. Huo ujinga uliofanya huo utakukosti. Hata kama Fabi kasema vitu vyote ni vya kwenu, lakini haijafikia kwenda kuchukua nguo zangu na kuvaa wewe. Wewe unajua thamani ya hilo dela ulilovaa? Kwanza unajua pesa nimetoa ya kununulia hiyo nguo. Au kila nguo unaiona ndani unajua ndugu yako kanunua, si ndio?
Kwani haya amenunua nani? Hajanunua Fabi. Yaani jana alivyokuwa na kukandagula hii kwa tola dogeke. Hii nilikuwa nafurahi kana chungulia. Mtu anakukanda anakukanda. Hii nilifurahi kwa sababu abuwe kamdomo kamdomo. Umezidi mno kamdomo shangazi, punguzaga. Yaani ukifika, yani ungekuwa unanisifia shangazi, mimi na wewe tungeenda sawa. Ningekupeleka na kwetu Shinyanga ukale mapalage. Unajua mapalage wewe? Unamwona yule nani mke wa Magumba alivyokuja kibonge yule wifi. Yule kala mapalage wewe. Hii we acha tu, kuna mapalage kule. Lakini wewe naona yani ukifika wewe ni kufoka tu. Hii kamdomo katakuponza.
Wewe unanitafuta wewe. Wewe. Wewe.
Mimi nini? Yaani ukinikuta na mimi nakukuta, yani hapa tu zina kinga tu hivi. Unaziweza wewe? Uliangalia ile TV tulikuwa tunaangalia jana wanasema kung fu. Yaani ukinigusa na mimi nakugusa.
Yaani unapata kiburi kiasi gani cha kunikwida mimi? Nitakutia kichwa cha pua mbwa wewe. Nitakuvunja, nitakukanyaga kanyaga uso wako. Aya, naomba uniachie nguo yangu.
Hii nisamee shangazi, na wafaidisha watu huku. Nisamee, nimekuelewa, sirudii tena.
Wewe. Naona umekuja da kwa mguu wa kushoto. Umekuja ndani kwangu kwa mguu wa kushoto.
Nisamee basi.
Umeona mimi? Shari naliweza. Alafu wewe ni mdogo sana.
Nisamee basi shangazi.
Licha ya mimi kushindwa kukupiga nitakukodia wauni. Sisi ni wenyeji kote huko wanatujua. Nikishindwa kukuumiza mimi, basi nitakukodia watu. Kama tu ukiendelea na jeuri ya kujitegemea. Mwana haramu wewe.
Sawa, sawa shangazi, nimekuelewa sawa.
Twende ukavue dela langu.
Ii, shangazi.
Yaani kaja pale moja kwa moja kanisachi, kanipiga vipaba, yani mpaka nikashindwa kuelewa. Yani mpaka nikajua kabisa huu utakuwa mchongo na yule demu.
Oya we. Oya. Sikiza, subiria kwanza. Ah. Mambo cute.
Yale yale hata hayajabadilika.
Sawa. Mbona unipokelee simu zangu?
Huoni kama mwezi wa Ramadhani au?
Najua kama ni mwezi wa Ramadhani, lakini tambua moyo wangu unakupenda sana. Fikira zangu na mawazo yangu yapo kwako. Imani yangu wewe kuwa mke wangu. Mbona unanitendea vitu kama hivyo?
Una hela au? Kama una hela upendo unaendelea. Kwanza wewe nikuulize kitu. Mara ya mwisho kunitumia hela unakumbuka lini? Na nilishakupa majukumu. Kila siku nitumie 10,000, maisha mengine yaendelee. Kwa kama una hela hapa nitakuelewa. Na hapa nikipiga mahesabu hujanitumia hela kama wiki hivi. Kwa hiyo 70,000 naiomba hapa tuendelee kuongea.
Unajua kazi ilikuwa ni ngumu sana hapa karibuni, na ndio maana imekuwa ni kazi sana kukutumia pesa, ila kwa sasa utaenjoy.
Unaniletea masuala ya bosi? Basi muda huu nadhani ungemfuata huyo bosi ungeenda kumsimamisha. Kwanza unaona nichelewesha, hebu ongea ulichonisimamishia.
Baridi, mimi nataka uje geto nizagamue.
Hela una nije geto kufanya kitu gani?
Wewe, hebu stop. Simama. Wewe mambo vipi?
Hii salama tu nene na lemho lashi.
Ehe, we nani?
Hii naletwa na kundi, naitwa kundi na maanisha. Hicho chenye mnielewe nini? Mimi naitwa kundi.
Unaitwa Kuni?
Kundi so kundi. Watu wa da jamani wanasumbua. Nasema mimi naitwa kundi, naleta no kundi. Yombaga kundi. Sema kundi.
Ah, kundi. Ibaki kidogo tu hapa tukichanganya herufi hapo tungepata kunde. Sasa sisi ni wabunge, madiwani wa mtaa huu. Umeona, kiufupi sisi ni polisi jamii. Kama unavyoelewa inabidi tujitambulishe kazi yetu ili uelewe upo na kina nani. Umeona? Sasa ikiwa ni sisi madiwani wa bunge kukaa sisi hivi kinyonge ni uongo, tena ni dhambi, sawa?
Ni zambi, ni zambi.
Ni dhambi kubwa mno. Kwa hiyo inabidi tupate mtu ambaye atatupa support. Wakiwa sisi tukiwa sisi tumeenda kwenye mishemishe zetu, tunakutana kidogo mapochopocho manini manini, umeona? Yaani short twende kwenye direct. But not of course you tumekuelewa.
Direct.
Yaani nimekuelewa kifupi, mimi nimekuelewa.
Yaani ni kwamba mimi siko mbali sana mwenzangu. Mimi mwenyewe wangu bilangu ni ile lile. Kiukweli bwana tunakupenda, mimi nakupenda, nataka nikuweke.
Hii mwenzenu mimi.
Nikuweke sehemu nzuri, mimi na kitanda cha kioo. Si unapenda juisi ya miwa?
Najua kabisa hapa mjini na kwa mjomba kitanda cha kioo kipo na nini wanaita surprise zipo nyingi.
So surprise hii. Sio mtu wa wapi? Tiles.
Subiri kwanza. Wewe ukija kwetu kila maparage unakuwa kibonge, unarefuka kidogo, sijui unanielewa. Na wewe ukila masangu, unajua masangu?
Masangu ni nini?
Maparaga.
Nasema makande, yale makande yale ya mchemsho, yale mahindi makavu nayajua.
Kwani maparaga ndo nini? Maparaga ndo mdudu gani maparaga?
Na wewe hayo maparage ni vile viazi unachemsha kwenye lifulila likubwa, linamaanisha sufuria ile kubwa. Ukishamaliza unamenya, unakuja unapasua, unaanika juu kwenye kichanja au kwenye bati.
Kwa hiyo kila maparaga unarefuka na unanenepa na nitakuweka vizuri.
Ehe. Ehe.
Sawa. Sawa, sasa sikia, tusipoteze muda. Kwa hiyo inakuwaje sasa jibu langu?
One nena dena mambo mengi, yaani mimi sina mambo mengi, mimi nachotaka nini? Hela. Wazungu wanasemaje? Mamane. Ndo ninachotaka hicho. Yaani mkiwa na mamane na mahela wote tu, hata mkija mi fresh.
Aga nakujua hapo utoboi baba. Haujawahi kuwa na hela. Kataa. Nice. Ya, hatuko mbali.
Sasa sikia. Ah, kaali kenyewe kasa hivi kama unavyoona kagumu kagumu. Mimi bwana na hata nikupe simu.
Simu kabisa.
Ili ujue kama nimekupenda yani, mpaka nimeamua nikupe simu.
Hii na mimi nimeona.
Sema sasa hebu hapo kwenye simu hapo ili ujue kama nakupenda, wewe chukua simu, mimi nibaki na cover.
Hii.
Tutakuwa nawasiliana tu.
Tu wewe hela napata
Hela nakutumia kwenye tayari kasharahisisha, si ndio? Hela atakutumia kwenye hii simu. Kila kitu tutawasiliana commission yetu tutapitia kwenye hii simu.
hivi.
Haya, sawa.
Haya.
Haya.
Mbona anakimbia sasa?
Si ana simu. Ataacha eti kukimbia umempa simu.
Ah, kaniachia cover.
Kava. Una akili nyingi sana.
Pumbavu nini?
Yaani mpenzi wangu, kiukweli kitendo alichokifanya shangazi mimi sijavutiwa nacho. Sawa, ni shangazi yako wewe na ana haki ya kuja nyumbani kwako. Tumemruhusu aje na familia yake yote, kaileta. Lakini mume wangu hatukumwambia alete na maifi zake. Au sisi maifi zake wanatuhusu nini? Eh? Yaani kwa kweli hicho kitendo alichokifanya mimi binafsi sijavutiwa nacho. Na mbaya zaidi, yule kundi mume wangu alichonifanyia sijakipenda, yani kaniumiza sana. Wenzake siku hizi wanajitahidi hata kujishusha. Hauwezi amini, leo nimemkuta kaingia chumbani kwetu, kaenda kupekua nguo zangu kwa madai kwamba wewe umemwambia atakachokitaka chochote cha humu ndani yaani afanye. Chochote kile anachokiona atakachojisikia kukifanya afanye. Kaingia chumbani kwangu, kaenda kuvaa nguo zangu, nimemkuta nje anajiangalia kwenye vioo. Namuelewesha kwamba sihitaji avae nguo zangu, amenikiuda mume wangu, yani kanifanya hivi. Mbona kanikuda yani hapa shingo yote inaniuma. Alafu mbaya zaidi ile dela mume wangu ni jipe ulininunulia la kupikia iftari. Kalichana. Ona, ona mume wangu hapa. Ona alichokifanya. Kalitatua. Alafu nikiongea mimi naonekana nina mdomo, naonekana mimi siwajali na siwathamini wala siwapendi.
Lakini wenyewe ndio wananitafutia visa mume wangu. Sasa kulikuwa na haja gani yeye kunikuda au kunipiga? Mimi binafsi sijapenda, aondoke bwana.
Kuna wakati naona kabisa shangazi hayuko sawa.
Ndiyo mume wangu. Sio tu kwa sawa, yaani binafsi hajitambui. Yaani kwa sababu umempa uhuru wa kufanya chochote kinachojisikia hapa ndani, ameanza kunipanda kichwani yeye na familia yake yote. Mimi nikiongea mume wangu unafikia stage mpaka unanipiga. Mimi sasa hivi siongee na kulalamikia tu. Inafikia stage mume wangu mimi nachoka. Hebu nioneni huruma basi baba yangu. Eh? Waambie waondoke kwao.
Sawa, mi naelewa kila kitu na nimekuelewa na wewe pia, lakini kaa utambue kwamba ile ni familia yangu na hawawezi kuondoka hapa bila ridhaa yao wenyewe.
Fabi, mume wangu.
Ehe, we bibi, hivi wewe unajiona kama nani hasa kwa kumchamba ifi yangu? Kwa kipi ulichokuwa nacho? Kwa wewe weusi au? Unamzidi nini yule hasa mpaka ukamchamba? Una nini mjini?
Mimi kama wifi yako, mwanamke wa kaka yako.
Mimi ni ifi yako mwanamke wa kakako. Mbona mimi sikutambui? Alafu huyo kaka hajaona wanawake wote mpaka aje kwako wewe karagosi. Mwanamke gani? Una mbele au una nyuma? Una chochote hapa mjini? Una nyumba ya ulisi? Watoto wa mjini wote tuna nyumba za ulisi. Wewe unayo? Unayo wapi? Tena shukuru sana kwa kukustiri. Maana hapa mjini ungedhalilika. Una pa kwenda binti. Kwa hiyo shepu au kwa wewe hiyo rangi. Na kuhurumia shoga, ungedoda mjini.
Kakako kaipenda hii rangi nyeusi. Kama ulikuwa hujui na wewe kama nani uliokuja hapa kwenye nyumba yangu. Vipi unamtaka nini kaka yako?
Hey. Na hata kama ningekuwa namtaka na wewe usingekuwepo hapa. Laiti angekuwepo sio ndugu yangu, nadhani hata kwako asingeingia. Kwa mwanamke gani? Lo, kaishio bwatange niambia mimi nimchagulie. Kwanza kuna pisi nzuri. Sio wewe wala ule mwenzio. Hamna mbele wala nyuma.
Karibu.
Asante. Yule ni nani?
Yule ni wifi yangu.
Vipi? Jamaa leo yupo?
Hapana, zamu ya mke wa pili.
Mimi nimekuja. Twende ndani basi.
Sawa, karibu.
Asante.
E kaka, mimi kilichonileta hapa ni kuhusu mwanao Mayuki.
Amefanyaje tena Mayuki?
Mwanao Mayuki alivamia kwenye jumba la Fabi, akaanza kukusanya mavitu, manguo, maviatu, hadi majiko. Aise, kaka yangu, labda uende ukatambike, maana inawezekana labda ulikosea mizimu. Mtoto gani asiyesikia? Kukwama kote na shangazi Kaja bado anaiba. Ah, kaka yangu umekula hasara. Yaani kaingia mule kazunguka kama vile ni kwake, mpaka kuja kumshtua kumuonyesha mlango. Kakaangu yule mtoto atakuja kufa kwa wizi. Rudi nyumbani kwanza ukatambike. Aha. Oh.
Huyu mwanangu Mayuki ni msumbufu sana. Hivi kesi haziishi kuletwa kwangu mimi. Mara ya kwanza amekuibia wewe stendi ya basi bila kukujua, akachukua shangazi Kaja. Leo hii tena anarudia tena kuiba, anakwenda kuiba kwa Fabi. Kwa kweli utaratibu unaokwenda nao kimaisha sio mzuri. Hivyo mtoto asiyefunzwa na baba na mama basi hufunzwa na ulimwengu. Nitafanya utaratibu Mayuki kumpeleka gerezani ili walimwengu wende wakamfunze. Maana nimepokea kesi nyingi sana za wizi zikimhusu yeye Mayuki.
Hii kaka, nisije nikaonekana nimekuja mjini kupeleka wanao gerezani. Aka, mimi sikuja kwa nia hiyo. Mimi nimekuja tu kukuambia kama kaka yangu, ujue jinsi ya kukaa na mtoto kumwa.
Wifi.
Wifi.
Umeingia saa ngapi?
Mimi nina muda kidogo.
Bwana karibu.
Asante wifi.
Bora ulivyomkuta wewe bwana mkubwa, maana angekuwa katoka naye naona ungejuta. Mimi nimetoka sokoni.
Haya.
Karibu mwana.
Haya.
Sawa.
Unajua nini? Wewe mtoto mzuri sana.
Hii kumbe mimi mzuri, mimi mzuri.
Ya, ukiwa na mtu kama mimi mbwani, taa mzima kila sehemu wananifahamu. Umeelewa eh? Najua kuonga, najua kumpendezesha mwanamke na najua thamani ya mwanamke ni ipi. Alafu isitoshe na bodaboda hizi mbili, moja nimempa mchizi, moja naendesha mwenyewe.
Yaani wewe hapo Waswahili wanasema pointi yako, we pointi yako nini? Na mnukuu yule shangazi maneno mengi ananiambiaga pointi yako nini na we pointi yako nini, nataka kujua hapa.
Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Hii wewe kama unanitaka mimi hela, yaani wazungu wanasema mane olegwa.
Sio shida. Kule unakaa sehemu gani?
Yaani wewe sikiliza, ukinitaka mimi uje na hela, ukija na hela mi utanitafuta hapo nyumbani kwangu kwa mami, nyumbani kwetu, sio nyumbani kwangu kwanza, nyumbani kwetu kwa mami pale. Kama unamfahamu mdada mmoja kibonge kibonge hivi, yani ana maneno mengi anaongea tantalila, yani tantalila nyingi, yani nyingi gete, yani aleyomba gola hiyo bebele kagado.
Ah, sijamfahamu.
Kwanza unamjua kijana mmoja hivi mtanashati, yani mzuri mzuri hivi, yani yule anaitwa mjomba wangu Fabi, unamjua?
Kumbe Fabi. Mbona Fabi mtoto mdogo tu, ana pesa kunizidi wala nini? Mimi na pesa. Navyokuambia yani ukiwa na mimi wewe mwanangu una enjoy. Umenielewa? Utovaa nguo kama hizi loko inakuwaje bwana? Utakiwa mwanamke upendeze, sura unayo mtoto wa kike. Utaenjoy kinoma kwangu. Wewe fanya mazingira ni fresh. Unipatie namba yako ya simu tu, mambo yote fresh.
Mimi nimekuambia unitafute, unaniambia habari za simu. Mimi simu za nini? Hizo simu hizo hizo zilikuwaga zamani, saizi habari ya mchini.
Mtoto mrembo kama unakosaje simu? Sema sio kesi, mimi nitakununulia. Umeelewa?
Hii hana hona alema gonene na ajashi.
Ila kifimbo, ila kifimbo, ila kifimbo unanizoea. Kifimbo. Ila kifimbo, kifimbo, kifimbo. Nani aliyefungua shangazi kaja langu?
Mimi hapa mama nisamehe.
Aliyekutuma ni nani we mtoto?
Baba ndo alonituma akasema nichukue hazina za zamani ambayo mnagombana kijijini, mama nisamehe.
Amekutuma baba. Sasa twende huko huko kwa wewe. Tajua wote.
Majirani.
Ile Magumba aliyekuambia mtume kifimbo afungue shangazi kaja langu ni nani?
Mke wangu, kale kashangazi kaja natafuta kahazina ketu.
Aho, aliyekuambia kale kazi ni ketu kote nani?
Hako hako uliko kamiliki wewe, ndio maana kamekufanya mpaka umetoroka kijijini umekimbilia mjini.
Hivi Magumba, kwa nini wewe ni mgumu wa kuelewa wewe baba wewe jamani? Kale kazi na nika kwangu mimi na ukoo wetu. Wewe kana kuhusu nini Magumba?
Unaniniga sasa.
Sio kuniiga kunigana. Magumba. Magumba wewe utanifanya mimi nifikie pabaya nionekane mbaya. Magumba, hivi unadhani mimi kumwacha babake Mazonge alipenda? Magumba nitakuja nikuache. Mimi sio ni sala kifimbo kuwa na babake Mazonge babake na wa mjini akapatikana.
Kumbe wewe muhuni.
Ni muhuni. Hivi Magumba naongelea kazi na kangu. Wewe unaniambia mimi bado.
Samee mimi.
Kila Magumba. Magumba.
Wewe.
Magumba.
Ruta huku.